Nayo habari njema kabisa ya kuhabarisha umma wa Tanzania kwamba wenzetu wa mamlaka ya forodha ya nchi ya China imeridhia makampuni mapya 13 ya Tanzania yaweze kuuza au kupeleka parachichi nchini China baada ya kukidhi mahitaji ya soko la nchi hiyo. Na hizi zote ni juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ya kuweza kufungua masoko au kupanua wigo wa masoko ya mazao yetu. Shukrani zimuendee sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozifanya za kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo Tanzania, lakini hasa kuwezesha ufunguaji wa masoko mapya. Kwa hiyo masoko ya makampuni 13 mapya yameenda kuongeza kwenye yale listi ya makampuni yale matatu yaliyoidhinishwa mwaka jana. Kwa hiyo tutakuwa na jumla ya makampuni 16 ya Tanzania sasa yanaruhusiwa kupeleka parachichi zao nchini China. Kinachofuata sasa ni nini? Kuruhusiwa ni kitu kimoja, lakini tunataka masoko hayo yawe endelevu. Kwa hiyo mambo mawili tunayafanya. Moja, listi ya makampuni haya yote tunaweka kwenye website ya Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kwa makampuni haya yataenda kuona, lakini pia tunayakaribisha hayo makampuni au tutayaalika hayo makampuni kufika kwenye Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania ili kupata mafunzo, kujipatia mafunzo na taratibu za kuuza parachichi zinazotakiwa kufuatwa kuuza parachichi zao nchini China ili soko hili liwe endelevu. Wakulima wa Tanzania sasa, wakulima wa parachichi, soko hili limeenda kuwaletea faida kubwa kwa sababu inaingiza kipato, lakini pia inaenda kuchochea ukuaji wa uchumi wa Tanzania na katika mwelekeo ule ule wa Ajenda 1030 kwamba kilimo chetu kiweze kukua kwa 10% itakapofikia mwaka 2030. Haya pia ni matokeo ya jitihada ambazo zimefanywa na Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania kufungua masoko, kuwezesha masoko haya na ile mikataba ambayo tulisaini nao mwaka jana.